Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Matokeo ya kukua kwa sayansi na teknolojia yamekuwa ni matokeo chanya kwa nchi ya Tanzania na nchi za Afrika Mashariki, na hii imetokea ni baada ya nchi ya Tanzania kuvumbua ATM ya mataulo ya kike. Just imagine. Unaweza ukatambua kitu kama hicho kikoje, lakini ATM hii itafungwa vyooni, kwenye shule, ofisini, kwenye masoko ama kwenye saluni za kike. Na ili kutambua mahali ilipo inatumia application maalum katika simu. David Msemwa ni mmoja kati ya wabunifu wanne wa mashine hii kutoka katika chuo kikuu cha Joseph ama cha Mtakatifu Joseph katika jiji la Dar es Salaam. Na nukuu baadhi ya maneno ambayo aliweza kuyazungumza David Msemwa: mwanafunzi ama mtumiaji yoyote ataweza kujua Chausiku ipo wapi kwa kutumia simu yake. Kuna program maalum inaonyesha uelekezo wa ATM zote Chausiku zilizo karibu yako. Just imagine. Unajua Chausiku ni nini? Endelea kukaa nami, nitakujuza zaidi mengi zaidi baada ya uvumbuzi wa wanafunzi hawa. Mashine hii inatumia sarafu au kadi maalum ambayo hujazwa fedha na kukabidhiwa mwanafunzi. Msemwa anasema mwanafunzi atapitisha kadi kwenye mashine ya ATM na kukatwa shilingi 2000 ama 2500 kulingana na aina ya pedi iliyowekwa kwenye mashine husika. Na kadi ikiisha fedha, anaweza akatumia sarafu ya shilingi 500 kwa kutumbukiza kwenye sehemu maalum ya mashine hii akaweza kujipatia pedi kwa mtindo wa dharura ama pedi kwa dharura. Wasichana wengi wanaonekana kuipokea vyema mashine hii, wakiona kama mkombozi, hasa kwa wanaoona aibu kununua mbele za watu na wenye vipato vya hali ya chini. Mariam Musa: Chausiku ni mashine nzuri, inakupa uwezo wa kununua pedi moja moja. Kwa hiyo kama una uwezo wa kununua bunda zima, hii ni sura nzuri na hii ni nzuri sana. Na alafu pia Mariam anaona ni rahisi sana, haina mbwembwe nyingi na lugha ngumu katika ATM zingine. Msichana mwingine kwa jina la Milembe Peter ameyazungumza naye yake: kwa upande wangu nimependa mashine hii hasa wakati wa dharura na wale ambao wanaona aibu kwenda kununua dukani, hasa maduka ambayo wauzaji ni wanaume. Kwa hiyo wanaonekana ilikuwa ni changamoto kubwa sana kununua pedi pindi anapoenda dukani na anakutana na muuzaji ni mwanaume, kwa hiyo anakuwa anamuonea aibu, kwa hiyo inakuwa ni changamoto nyingine kwa dada zetu pindi ya kununua pedi hizi. Wabunifu wa mashine hii wametumia miezi 4 kuja na ubunifu huu, ingawa haijakamilika 100%. Hatua iliyofikia ni ya kuboresha kitaalamu zaidi. Mkuu wa kitengo cha ubunifu kutoka chuo cha Mtakatifu Joseph, Dr. Lawrence Kerefu, anasema kwa sasa mashine hiyo na vitu vingine vilivyobuniwa ni wanafunzi wa chuo hicho wameviwekea mkakati wa kuweza kuviboresha kabla ya kuanza kutumika. Wabunifu hawa wataleta wataalamu kutoka nje kwa ajili ya kuwafundisha zaidi ili kupata bidhaa ama mashine zilizo kwenye kiwango cha kimataifa na bora zaidi. Kiongozi huyu anasema chuo hicho kinachowalea wabunifu wa mashine hii kimeanzisha kitengo maalum kulea wabunifu wengine takribani 45 kati ya wabunifu 200 waliobuni vitu mbalimbali. Kwa sasa mashine ya Chausiku haijaanza kutumika mashuleni ama mtaani. Inatarajiwa kutumika wakati wowote kuanzia mwakani baada ya maboresho kulingana na mazingira husika, huku wanufaika wa kwanza wakiwa ni wanafunzi wa shule za msingi, sekondari na vyuoni. Nikusanue kuhusiana na Chausiku, ni mashine ambayo imeweza kutengenezwa, itakuwa inauza pedi yenyewe, yani unaweka kadi yako ama unaweka gome lako la shilingi 500 inatoka pedi. Kwa ni moja kati ya ubunifu ambao umefanywa na vijana hawa kutokea chuo kikuu cha St. Joseph jijini Dar es Salaam. Tunawapa pongezi za dhati, endeleeni kufanya hivyo hivyo, Mungu atawabariki. Na hii ni Za Leo TV, tunawatakia siku njema. Usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Shout out kwako kwa wewe ambaye tuko pamoja.